Fahamu wasanii wakongwe wa Bongo Flava, Aika na Nahreel aka Navy Kenzo. Hawa wamekuwa wakitoa hit song, wakitoa nyimbo, nyimbo zao watu wamekuwa wakizipenda na kapo yao wamekuwa wakiongelea. Kila mtu ukimuuliza kapo nzuri Tanzania basi huwa wanatajwa.
Yaani hawa kifupi hawana baya, wanasifiwa mno kwenye masuala ya mahusiano. Yaani faili lao naambiwa ndo alitumia Vanessa kumwacha Jux na kwenda kwa Bwana Rotimi. Watu wanawaomba sana faili lao wasome basi past paper ili kwenye maisha ya mahusiano waende. Lakini wana tatizo moja tu.
Hawahudhurii kwenye vitu vya wasanii wenzao, yani hawajihusishi na ile moment zile za wasanii kwamba wamealikana labda kwenye sherehe, wameenda kwenye misiba, wana safari, wana hizi festival,
Yaani kitu ambacho kinauma watu ni kwenye misiba. Unajua utamaduni wa Kiafrika usipokuja kwenye sherehe usemwi.
kwa sababu unakuwa umechangia au hujachangia.
Ehe, lakini pia ni sherehe, wenyewe wanafurahika usipokuja fresh tu. Lakini kwenye swala la misiba, unajua misiba ina vitu vingi. Kwenye msiba unapotokea watu wanatafuta, ukiacha kuzika tu, watu wanatafuta mchawi, unajua.
Mchawi nani? Lakini pia kwa sababu msiba wenyewe unakuja bila hodi.
Umeona? Huzuni kubwa na watu wanalaumiana, au yule kamtoa sadaka, au yule kamroga, au yule kanini. Usipotokea kwenye msiba wa Kiafrika unaonekana wewe ni mbaya.
Wewe mchawi. Sasa watu wameanza kuwashtukia. Unajua walikuwa kama wamewatenga, mtu akija asipokuja. Kuna wale wanaojulikana sana, wanao trend ndio walikuwa wanasemwa, sijui Wema hajatokea kwenye msiba fulani, sijui ni Lulu hajatokea kwenye msiba, kwa sababu walikuwa wanatrend. Lakini hawa kutokana na hichi kitimbwi chao cha mahusiano, watu wakawa wanaongelea kapo yao nzuri, wakaipenda.
Wakaipenda, wakaja kuwashtukia.
Wakaja sasa kuwashtukia kwamba hawa hawahudhuriagi vitu vya wenzao.
Yaani tukae kwenye misiba, hawahudhuriagi misiba ya wenzao, na hiyo unaambiwa imeanza tangu misiba ya kwanza kabisa ya mastaa.
Ile ya kina Kanumba, Sajuki,
Yaani kuanzia huko twende twende twende, wengine labda hawakuwa wametoka mastaa kipindi kile, lakini unaambiwa misiba kina Gardner hapa kati, kina Kibonde, kina nani, yani misiba yao hawajatokea, kina Ruge, umeona?
kina Ruge,
Dida, fikiria Dida, Grace Mapunda, fikiria wasanii wakubwa wameenda.
Dida, waigizaji hao.
Unajua Diamond ni star kwenye muziki,
Yeah. Lakini imagine kama Diamond anaenda,
anaenda mno. Harmonize anatokea mno, hawa kina Wema kina nani wanatokea mno.
wanahudhuria, yani mpaka wanaonekana. Na haijalishi msiba uwe da, uwe uko kwao Arusha, hawaendi.
Yaani hawa kwa mfano nani Domo, Mandojo. Mandojo ni Mwarusha wale, unajua eh? Mandojo ni msanii wa muziki Bongo Flava. Pengine mtu unaweza kusema huyu Bongo Flava mwenzao atatokea. Hawakutokea. Na hawa na mtindo mmoja, ukifuatilia siku kama kuna msiba hawaposti chochote. Yaani hawaposti hata sura zao pia hawaonekanagi, wanakuwa kimya mtandaoni. Alafu anarudi tena na posti zao za mahaba mahaba. Ndio zina watu wake, lakini hii imekuwa ni mbaya zaidi. Sasa kuna comments hapa ambazo zinaweza zikakufungua na wewe tukasema hawa wana kitu gani kibongo bongo. Sababu gani napelekea Aika na nini wasihudhurie?
Wasihudhurie.
Wa kwanza anasema Watizii na Waafrika tuna kaujinga kufuatilia mambo ya watu, tuwaache hao wana lifestyle yao, tusiforce maisha ya kufanana. Huyo wa kwanza. Lakini kuna mwingine akawasanua watu akasema hivi, mnalalamikia kwenye misiba, kwenye sherehe mmewahi kuwaona? Na huyu sasa ndo ameambiwa kweli kabisa, yani hapo umemaliza mjadala. Na hawapo ni watu wa aina gani?
Kwamba kila sehemu hawapo
Huwa anasema kuna misiba mingi, mtu alifiwa, Dida alifariki, lakini hawakutokea hawa. Huyo akacomment akasema wenyewe hawa hawana mpango wa kufa pengine. Umeona? Lakini mmoja mwenye akili kidogo akasema hivi, mtaani tuna watu wa aina hii, msiba upo hapo hapo jirani yao, yeye ndo kwanza anawasha mziki bufa mpaka anafuatwa na majirani, bwana punguza bwana, tuna msiba.
kwao. Punguza, hujui kama hapa kuna msiba.
Kuna watu wana jeuri ya malezi, wamelelewa kwamba hawajawahi kutwa na msiba ndani ya familia yao, hawajui uchungu wake.
Hajui chochote.
Kwa hiyo msiba unapotokea wazike waondoke. Lakini kitamaduni Kiafrika ipo hivyo, hudhuria msiba, hudhuria sherehe, kama ndugu zetu Wazaramu. Wazaramu sherehe, msiba hawa. Usipokuja kwenye sherehe yako hawaji kwenye msiba wako.
Wote, yani haijalishi kwamba wana kinyumba cha udongo, wana kinyumba cha nini, lakini
Umeona? Kwa hiyo na nzuri zaidi hii inakuwa upande wao. Lengo sio kuonekana na watu. Maana yake sasa hivi kinaweza kikawakuta hiki, Kwamba walishasema kuna misiba ile ya nyuma. Siku akitokea yani ile kujipanga waende sasa, tumeshasema bwana twende. Wanaogopa. Unajua bongo bwana wakisha kusema alafu katokea unajua aibu.
Lazima waseme, sema afadhali ya hiyo. Tunakumbushwa kama ile ya Nandy na dada yake wa kazi. Alisemwa mwisho wa siku Akajirekebisha.
akafanya. Na kama wasanii hawa kitu cha kufanya ni kimoja tu, waweke waite press conference kama ndugu yetu pale Haji Manara, unaita vyombo vya habari unazungumza. Brand yao unajua inaharibiwa kwa sababu ya masuala ya misiba. Wanasema bwana sisi tunahudhuria huwa tunachangiaga nini, kwa sababu ni mastaa, sio kufanya kitu kwa siri.
Na ni
Waongee, wanatoa taarifa bwana huwa tunachangia na hata tutachangia. Wakitokea kwenye msiba inayokuja hamna mtu atakaozomea, alafu lazima wapate watu wa kuwatetea wakiongea.
Yeah.
Wakikaa kimya manake hawa watu wenzetu hawajakuwa wana misiba yao. Na kuna mtu amecomment comment moja hapa nzuri, amesema kwani wao wamesha waligani kwa misiba yao au sherehe zao? Umeona swali hilo.
Na ukiangalia kama hamna.
Kama hamna. Sasa tuachie Watanzania watuambie hapo. Sababu gani inaweza kampelekea mtu yoyote asihudhurie misiba ya watu au majirani zake?
Unaweza ukaachia komenti yako hapo ukatuambia.